Kweli siwezi kuishi mbali na wewe, maana unafanya mwenzako ninywe nilewe kama kelele.
Hey, we kaka wewe, unajitaka ujitaki? Sasa nakwambia hivi, nitafanya chochote kile hadi nikupate. Hivi mzima kweli. Usikute shughuli hamna. Sasa mimi nataka nitaki. Sasa mimi na kasoro gani kwa mfano tukiniangalia? Wewe nitakupata.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Shehe, samahani. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, hali yako bwana?
Ah, fresh kaka.
Ndio.
Vipi lakini uko poa?
Yaani vijana wa siku hizi bwana. Hivi unaambia kabisa vipi bwana, uko poa? Si babako wewe pumbavu kabisa wewe.
Yamenitoka unajua, ila samani. Mimi bwana, yani unajua kama sisi vijana wako wa hapa mtaani ambao unatuongoza. Hapo shehe imamu, yani una msikiti, unaongoza ibada, uko vizuri. Yaani inakuja kuwaje unakuja unafezeeka kirahisi rahisi namna hiyo? Hivi wewe kweli wewe mtoto wako uchubeba mimba na mtoto ambaye haeleweki? Eh? Unajiita imamu. Yaani unajua kuna ukweli, tuambizane ukweli, wewe umezingua. Yaani wewe umezingua, yaani wewe umeshaibisha familia yako. Yaani kwanza wewe, yaani nyie hamna lolote. Nyie mnaficha maovu kwenye dini, nyie hamna lolote. Mimi nawaambia ukweli. Yaani nimejikuta
Kijana umetumwa?
Eh?
Umetumwa?
Sasa mimi sinakwambia ukweli.
Sasa usiniletee ufedhuli. Sawa? Usiniletee ufedhuli. Machungu uliokuwa nayo hayajaisha.
Moyoni na machungu, machungu, sijetenda dhambi.
Kumuona nitamuona, sema nitachelewa sana kumuona kiukweli.
Wewe usinivuruge, usinichanganye. Umesema unamjua na kwao unapajua. Ah, kinachokufanya ukashindwa kwenda kwao pale kumuelezea kwamba yule binti ulikutana naye, nimekutana naye nakutaka. Kitu gani?
Sema sio kwa sasa hivi sasa, ndio maana wewe nataka niende kwanza juu milimani, nikishashuka niende maskani ndo nimkute ndo nimuelekeze. Hebu nielewe basi.
Ah, ushanichosha mimi. Tunapiga story kutoka huko kote, tunafika kwenye milimani. Mimi namtaka sasa hivi, nina shida naye, namtaka, ninamtaka. Unaelewa ninaposema ninamtaka? Yaani ndo nishapenda pale mwanzo, nishakufa.
Unamjua lakini vizuri.
Nikimwona namjua, jina ndo silijui. Anaitwa shoga yako. Rafiki yako tu mpaka shoga yako. Anaitwa nani?
Anaitwa P.
Pi Filipo, Pi Kitombizo au Pi kitu gani?
P kaka.
Ah, Pi
Mimi sirudi, nishamaliza.
Pi Classic ndio hivyo.
Afu msela haitu hivyo basi, naye vipi?
Namtaka. Namtaka basi kanitafutia huko, nenda kaniiteme, namsubiria hapa.
Sio kwa sasa hivi sasa, mbona dada uelewi?
Ah, mimi nikachoka. Namtaka jamani, namtaka jamani, ndo nishampenda. Kaniitie basi.
Sawa.
Yaani mpaka hata ndipo hapo tunagombana mimi na wewe. Kitu kidogo tu.
Ah.
Kumbe ni wewe.
Dada.
Niko kabisa jitu jeusi jeusi alieleweki jitu la kina nani hili? Kuna uzito.
Dada yangu una maneno magumu sana.
Mambo mrembo, kuna uzito huko. Nani shuka? Niambie shoga yangu.
Mimi shoga yako. Mimi shoga yako dadangu.
Ah, naye utaniwi.
Ah, wapi mbona hivyo?
Ah! Leo kuna Kigoma. Sijui unaelewa. Hivi unaelewa ninachokiongea lakini?
Wapi tena huko?
Ha! Kwa hiyo si mzee nani yule mfupi mfupi mweusi? Sura yake baya, si mzee. Mzee si Chikala, si mzee Chikala.
Sio mzee Upunda kweli huyo?
Inawezekana mimi sijui jina lake lakini sura yake baya hapa mtaani unamjua bwana wewe, usinichanganye.
Mzee Upunda huyo.
Huyo huyo. Naenda kutunza mwenzio. Sijui unaelewa?
Kwa kuna mziki baadaye usiku.
Mapema na kuonyesha na kujua wewe mwizi mzuri hapa kijijini. Na kuonyesha lakini pale nikishakunywa vitu vyangu, nikishalewa nikuona unanikaba. Mpaka babako. Na ninavyomjua babako amekopoa ya kinoki.
Nitakusendia bwana.
Ila chozi la mnyonge malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora ni amekambe.
Kwa hapo utanibeba. Ona. Shit.
Ni vijana mbona mnakuwa nyinyi namna gani? Hivi hivi. Wewe.
Ah, sasa sikiliza, haina haja ya kupata hasira. Yaani hasira kwanza, ugomvi sio kitu kizuri. Alafu kija kwenye maandiko wanasema ugomvi sio mzuri hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo ugomvi sio mzuri. Haina haja ya kugombana. Ila mimi nakwambia ukweli. Nyie mnaficha hii.
Wewe kijana. Wewe kijana, naona sasa unataka kunipata mimi lama wewe. Huyu binti. Nini anachonifanya lakini? Sikudhalilishana kwa bishara kipumbavu kijana kama huyu kabisa. Kunisimamisha mimi hapa na kuanza kutamka maneno haya. Kwa kweli hii mimba Nisipoangalia atanichafua. Sawa, tuonyeshane.
Kwa mimi naenda kama hivyo. Wewe endelea hapo kumapproach mpenzi.
Sasa sister. Sorry. Huyu shemeji huyu, sio mpenzi.
Nini tena? Shemeji tena?
Eh.
Sasa ndio wewe mpenzi ndio shemeji.
Kwa P, kwa P. P mdogo wako kwa P.
Kwa hiyo unasema
Sasa ipo vipi?
mambo mpenzi. Poa hivi. Hey, naona la. Unasemaje?
Wewe, mimi hata sijui hata jina lako, sijui unaitwa nani, hata sikujui. Huyu ndo dadake P. Mwelekeze ndo atakujulisha wapi kwa kina P. Oh sister, mimi naipa dongo bwana, mimi naondoka zangu.
Kula ujazi.
Taa. Ya uzito hapo.
Uje basi mida hiyo.
Taa mishale basi hapo mwenyewe.
Mapema.
Poa.
Hey, hana kazi pia nao mwaka huu. Ujambo.
Si jambo. Kwa majina naitwa Esther Wiso. Ukipenda unaweza kaniita Mrs.
Hey.
P Official.
We. Hey! Wifi nimepatikana majirani. Twende kazi mama.
Sasa sikia nikwambie, mimi namtaka wewe kaka yako, si mdogo wako, si ndugu yako, si binamu yako, sijui kitukuu chako, mimi ndo ninamtaka.
Ehe, wewe.
Nimemwona siku moja tu ndo nisha fall in love mimi, ndo nishazama ni kwa maji nishafika hapo.
Hey!
Kwa nielekeze.
Sikia shoga yangu nisikuchoshe. Maana naenda huku kuna mdundiko. Sijui unanielewa? Nilivyokutazama kwa mdundiko sijui kama utafika. Maana la ya huku shoga yangu una kijola. Ukifika pale ukiambiwa chana msamba shoga yangu unachana kunyuma mambo.
Kijana, yani mimi hivi hivi naweza kukuchezea.
Unaelewa? Sasa shoga yangu mimi nikuelekeze kwangu.
Na nielekeze.
Ninapokaa na huyo bwana wako mimi namtaga bwana madevu, wewe utajua mwenyewe sijui Samboy. Umeona hii barabara hii? Unanyosha nayo hii. Moja. Kuna nyumba fulani ya udongo hapo inakaribia kuanguka.
Nyumba ya udongo.
Ni stiri, mimi ni wiki yako.
Amna na hivi si utani tu.
Maana vikoba kweli nacheza shoga yangu, lakini nyumba hii ya ulisi siwezi kuikarabati.
Sasa vikoba vyote tunavyocheza na utaiva ndo na mkoa anapendeza.
Njoo taratibu mpenzi. Hunijui, sikujui.
Okay, tuache yote. Basi mimi nitakuja kesho. Nitakuja kesho shoga yangu.
Sawa shoga yangu, basi na wewe naomba basi tabuku. Nakutania. Uja mapema basi shoga yangu, sawa?
Aya, Ifi.
Alafu ukija kwangu vae kijora basi mambo hayo mimi sipendelei. Sio unaelewa?
Wewe unao.
Nilitoe wapi shoga yangu? Mimi kazi ninayo mwaka huu. Pia ataniua jamani. Wale wamekuja na mimba. Huyo tena mpenzi wake pia. Jamani mimi naumia jamani.
Wewe acha tuambia kuna kijana wangu vijijini huko nimekipata. Cheupe cheupe hivi. Ha? Ndio kwanza nimefika sina hata wiki. Yaani kaka pambe huyo shoga yangu. Mtamu. Sijamuonja lakini mtamu nakwambia ukimwangalia. Kaka mweupe, kaka mrefu si mrefu, kaka si Kituruki, si Kipemba. Au kizee shoga yangu. Hamna, niko nyumbani. Mamangu mkali huyo. Mkali balaa. Eti taki nivae nguo fupi, mara sitaki nivae suruali. Mimi sijazama baibui. Ah, ni sio vitu vyangu hivyo kabisa. Basi sawa, nitakupigia baadaye. Ah.
Hey, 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 hey. Wewe, nilikwambiaje kuhusu haya mavazi? Mbona kichwa kigumu sana wewe? Nilikwambiaje kuhusu haya mavazi?
Baba.
Eh? Yaani mimi naongea afu unacheka, maana yake nini? Nilikwambia sitaki kuona haya mavazi nyumbani kwangu. Mbona unavaa kwa sababu gani?
Lakini bado mimi sijazoea.
Inabidi uzoee, sisi hatutaki kuona mavazi kama haya. Sisi ni watu wenye heshima, tunaheshimika hapa.
Sasa baba
Kila kona anatujua. Sisi inaonekana sisi tumekulea vibaya, mtoto kama huyo tushinde kweli? Nishakwambia mavazi sitaki kuyaona. Kwa nini unaona kwa mbishi?
ndio nazoea taratibu taratibu baba yangu nilikuwa
Sikiliza. Ukishavaa mavazi nishakwambia tafuta babako na mama yako. Sisi hapa sio wazazi wako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye tusikii. Umenielewa? Yaani nishakwambia kila siku nakwambia unisikii. Una matatizo gani?
lakini baba mimi siwezi.
Hamna cha baba hapa. Yaani mimi nishasema nimesema. Mambo ya kijinga mimi sitaki, sawa? Kuanzia leo nikikuona umevaa haya mavazi hapa nyumbani unatoka, sawa? Sitaki mambo ya kijinga, umeelewa?
Umesikia?
Ndio.
Kwanza inakuchelewesha.
Kila subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana Hasani umemaliza mzinga,